Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa imeisha hivi karibuni na Wekundu wa Msimbazi waliweza kuwa mabingwa mara nne mfululizo, na kama unakumbuka ubingwa wao walichukua dhidi ya Namungo FC katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa muda huu ni tetesi za usajili na usajili umepamba moto. Tunaona Young Africans wamefanya usajili wa Fiston Mayele, Heritier Makambo, lakini pia kijana mdogo kutoka Biashara United pia amesajiliwa katika klabu ya Young Africans, huku wengine ikisemekana wapo njiani kuweza kutua katika klabu ya Yanga. Sasa usajili mwingine ambao mpaka sasa hivi unatikisa kwa upande wa Tanzania lakini pia kwa upande wa Afrika nzima ni kuhusiana tu na Jose Luis Miquissone. Nikukumbushe tu kuwa Jose Luis Miquissone alikuwa kocha wake Pitso Mane, alikuwa ni kocha wake ambapo aliweza kumfundisha wakati wapo South Africa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia kuweza kupata nafasi na akaweza kutolewa mkopo katika klabu ya UD Songo ya kule Mozambiki. Na mara ya kwanza Luis Jose Miquissone alionekana katika uwanja Mkapa katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo aliweza kufunga goli kwa njia ya faulo, na ndiyo hapo Jose Luis Miquissone jina lake liliweza kupamba katika magazeti lakini pia katika usajili, na hatimaye Simba wakaweza kumshusha. Na Senzo ambaye alikuwa CEO wa zamani wa klabu ya Simba, yeye mwenyewe ndo alienda kumsajili kule kwa Madiba. Sasa taarifa ambayo inahusisha klabu ya Ahly ni kuhusiana na Simba zimefikiana makubaliano ya uhamisho wa Luis Jose Miquissone raia Mozambiki, na Miquissone mwenye umri wa miaka 26 ameigharimu Ahly bilioni 2 kujiunga na klabu hiyo. Mara ya kwanza ofa ilipelekwa, lakini Simba wakaikataa kutokana na dau lilikuwa dogo. Wakawaambia Ahly, kama mnamtaka Jose Miquissone leteni bilioni 2, na inasemekana Ahly wamefikia makubaliano na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao Luis Jose Miquissone tusimuone katika ligi kuu soka Tanzania bara au katika viwanja vya Tanzania, na inawezekana tukamwona akiwa na jezi nyekundu ya Uarabuni. Sasa bado hatujajua nini kitatokea, lakini dau limefikia makubaliano na Wekundu wa Msimbazi Simba wamechukua. Tatizo sio kufikia makubaliano, tatizo ni kumuuza. Inaweza ikawa Simba watabadili gia baadaye au wataweza kumuuza. Ngoja tusubiri.